Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa
Bwana Yesu, ninakusihi sasa kwa utukufu wako wa milele, shuka wasaidie watu wako, shuka wafungue watu wako, pepo uliozuia uzao, pepo unaokamata watu msukule, in the mighty name of Jesus, I command you evil spirit, uliokalia njia zao, uliokalia maanga yao, uliokalia mashamba yao, uliokalia ofisi zao, uliokalia njia zao, roho ya maskini leleta utumwa ambaye amesababisha watu wako kupita pabaya, lipuka, ondoka, ondoka kwenye anga, in the mighty name of Jesus.
na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Tutaanza na kitabu cha Luka
We're going to start with the book of Luke,
sura ya 5 na ule mstari wa 17.
chapter 5, verse 17.
Tutasoma mpaka hapo mstari wa chini wa 26.
We're going to read all the way to verse 26.
Kama unaandika, andika mamlaka ya kufungua.
If you're writing down, today's message is the authority of deliverance.
Ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na waalimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na ya Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwepo apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata alipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao, alimwambia, "Ee rafiki, umesamehewa dhambi zako." Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Naye Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi, kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema uondoke uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, jitwike kitanda chako uende zako nyumbani kwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Mstari wa 26 na wa mwisho unasema, ushangao ukawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakajaa hofu, wakisema, leo tumeona mambo ya ajabu. Sema amina.
Say amen.
Tunataka kuongelea kidogo mamlaka ya kufungua. Mamlaka ya kufungua ni mamlaka iliyo kuu na ambayo imejidhihirisha kwenye Biblia, inayotoka kwa Mungu mwenyewe.
The authority of deliverance is written in the Bible, that is the authority that comes only from God himself.
Na kilichofanya Mungu ama Yesu aonekane wa tofauti siku hiyo
And what caused Jesus to be seen different on that day,
ni ule uweza wake ulivyojifunua kwa ajili ya kuponya.
it was his mighty power that revealed the power to heal.
Biblia inasema na uweza wa Bwana ulikuwepo apate kuponya.
The Bible says, and there's a power of God was there for he can heal.
Kwa hiyo mafundisho yake yaliambatana na uweza wa Mungu kwa ajili ya kuwaponya wanadamu.
So his teaching was attached with the power of God to be able to heal mankind.
Na maana si kila wakati uweza wa Bwana unakuaga unajifunua ili kufanya jambo fulani.
That means the power of God does not come every time for you can able to do something.
Lakini makusanyiko hayo yote ambao watu walitoka vijiji vya Galilaya, walitoka Uyahudi yote, walikuja mpaka kutoka Yerusalemu, walikusanyika maelfu ya watu, na uweza wa Mungu ulikuwepo apate kuponya.
But these are people that gathered together, this multitude from Galilee, from Jerusalem, and from Jude were gathered, but the power of God was there for Jesus can heal people.
Uweza ni nini?
What is power?
Maana nasema uweza wa Bwana ulikuwepo.
Because he says the power of God, the power of the Lord was there.
Nini maana ya uweza wa Bwana?
What does it mean when we say the power of God?
Hapa inaonyesha ni nguvu ya kimamlaka.
Here it shows that it's the power of authority.
Ni nguvu ya kimamlaka ya kuingilia kati na kutatua ama kuondoa tatizo.
It's the power of authority that comes from God to able to intervene, either to finish the problem completely.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Maanake watu walikuja na mateso yao,
That means people came with their troubles.
watu walikuja na vifungo mbalimbali, na hawakujua namna ambavyo wanaweza kutoka kwenye vifungo vya namna hiyo.
People came with their chains. They were not aware of how they could come out of the situation.
Lakini wakakutana na kitu kinachoitwa uweza wa Mungu ama uwezo wa Bwana.
But they encounter something called the power of the Lord.
Na uweza huo ulikuwa ni wa tofauti sana.
And that power, it was different.
Lakini uweza ule ulikuwa kazi yake ni kuja kuponya.
But that power, its work was come and heal.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo uweza ni nguvu ya kimamlaka
So power, its authority
inayepita mamlaka ile iliyowafunga wale waliofungwa walioko hapo,
that passes the power that have chained people that were around,
ambayo ina uwezo wa kuingilia kati na kutatua ama na kuondoa matatizo yao.
that can intervene and bring solution to whatever problem.
Leo uweza wa kifalme utakuwepo mahali hapa, kila aliye na kifungo kitaondoka.
Today, the authority of the kingdom of God gonna be in this place, and whoever that is in chain, the chain will flee away.
Hebu sema uweza wa kifalme.
Says the power of the kingdom.
Mungu anapoongea juu ya uweza wa Bwana, kuna upande mwingine imeandikwa uwezo wa kifalme.
When God is talking about the power, he's talking, the other side, the Bible says the power of the kingdom.
Biblia inapoandika uweza wa kifalme, maana yake ni uwezo unaopita falme zote duniani.
When the Bible says the power of the kingdom, that means it overpasses all kind of power that is on the sun, under the sun.
Unaopita uweza wa falme zote kwenye ulimwengu wa roho za adui shetani.
And it passes all the kingdom of the Satan in the spiritual realm.
Tuangalie uweza mwingine unaitwa wa kifalme.
Let's see another power that is called the power of the kingdom.
Katika kitabu cha Isaya
In the book of Isaiah, chapter 9,
sura ya 9, tuanze na ule mstari wa 6.
let's start from verse 6.
Naweza kusoma wa 6 peke yake tu.
We can read verse 6 only.
Biblia inaandika inasema,
The Bible writes and says,
kwa maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa,
For us a child is born.
tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake.
We are given a male child, and the power of the kingdom shall be on his shoulders.
Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
And he shall be called the Wonderful Counselor, Mighty God, the King of Peace.
Jina la Yesu Kristo
The name of Jesus Christ
ni jina ambalo Mungu alimpa Kristo.
is a name that God himself gave Jesus Christ.
Mwanzo aliitwa neno la Mungu.
On the beginning, he was called the Word of God.
Wasomaji wa Biblia wanaelewa.
Bible readers understand this.
Katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza
In the book of John chapter 1,
inasema hapo mwanzo kulikuwako na neno,
he said, in the beginning there was a Word,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
and the Word was with God,
naye neno alikuwa Mungu.
and the Word was God.
Kwa hiyo kabla hajaja katika mwili wa damu na nyama duniani, Yesu Kristo
Therefore, before he came to flesh and blood, Jesus Christ,
azaliwe na mwanamke
for he could be born through a woman,
kwa utaratibu kama Mungu alivyomuumba mwanaume na mwanamke,
has a culture that God created between a man and a woman.
yeye alikuwa ni neno lililokuwa kwa Mungu.
He was a Word that was with God.
Biblia inasema likauvaa mwili, maana yake akazaliwa kibinadamu.
The Bible says, I put on a flesh. That means he was born.
Mtoto huyu anayezaliwa, ndio maana mamajusi waliona nyota yake kule mashariki.
And this child that was born, that's why this Mama saw his light from the east.
Ndio maana tunaona na wachungaji waliokuwa wanachunga mifugo wakitokewa na malaika wakiambiwa ya kwamba mtoto amezaliwa.
That's why we see people that were pasturing were appeared by angels and be told a son is born.
Nachotaka utazame
What I want you to see,
uone Biblia ilivyomweleza Yesu alivyokuwa mtoto mdogo, alikuja na kitu gani?
to understand what the Bible speaks when Jesus came, he came with word, was package.
Anasema kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume,
For us, a child is born. We are given a male child.
na uweza wa kifalme utakuwa juu yake.
And the authority of the kingdom of God is upon his shoulders.
Anataja uwezo wa kiungu unaoweza kumtambulisha yeye ni ana Gani.
He's mentioned the authorities that introduce who he is. I'm saying.
Unaweza ukawa umembeba Yesu lakini hujui uwezo ulionao ndani yako.
You may be carrying Jesus and you lack to understand the power that he carries, the one who is in you.
Ngoja nikwambie kitu cha maana.
Let me tell you something very important.
Biblia inasema tunaokoka kwa neema,
The Bible says we are being saved by the grace,
si kwa matendo awaye yote asije akajisifu.
not by any action, so no one should not praise himself.
Ukishaokoka hiyo neema Mungu aliyekupa,
So once you're saved, the grace that God gives you,
unakuwa na kitu cha ajabu sana kinachoitwa ufalme.
you carry something very amazing called the kingdom.
Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
And he shall be called the Wonderful Counselor,
Mungu mwenye nguvu,
Mighty God, Eternal Father,
Baba wa milele. Angalia, narudiwa tena, Mfalme wa amani.
and the Prince of Peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa neno uweza wa kifalme
Now the power of the kingdom
ni nguvu ya kimamlaka ya Mungu iliyo juu ya falme zote.
is a power of the authority that is overpasses all kind of kingdoms.
Yesu Kristo ukishampokea ndani yetu, mamlaka yake ni makuu sana kuliko tunavyoweza kufikiri.
Jesus Christ, once we receive him in our lives, his authority is the most higher than we can ever understand.
Lakini kama hatujajifunza, na saa ingine usiweze kuelewa ukuu wake,
But if we have not learned, and sometimes we lack to understand the mighty power that he carries, but once you learn and understand, even if he reveals himself to you,
lakini ukijifunza na ukaelewa, hata akijifunua kwako, unakuwa ni rahisi kutumia hayo mamlaka. Kumbe sio wewe unatumia, ni yeye ndani yako akikuongoza namna kutumia mamlaka ili uweze kupata faida.
it will be very easy for you to use the authority. It won't be your own. It comes from God, but you know how to use for his name to be glorified.
Sema amina kama umenielewa.
Say amen if you understand.
Uwepo wa Mungu unapokuwepo sawa sawa na Luka 5:17,
When the power of God is omni, according to the book of,
unaitwa uweza wa Bwana ulikuwepo apate kuponya.
because the power of God was there for he could be able to heal.
Kuponya kuna tafsiri nyingi: kuponywa mili, kuponywa ndoa, kuponywa fikra, kuponywa aina mbalimbali za uchumi, kuponywa maisha yako, kuponywa mazingira unaokaa. Kuna upana sana wa kuponywa.
Healing is very wide. You can receive healing on your healthy or your mindset or your business or anything, because healing is very wide.
Biblia inasema kuwatangazia mateka uhuru wao.
The Bible says to proclaim freedom to the captives.
Kwa hiyo mahali popote ambapo umetekwa kwa kujua, kutokujua, kwenye ulimwengu wako wa roho, ulimwengu wako wa kibinadamu, leo unatangaziwa uhuru wako.
So anywhere that you've been taken captive in the spiritual realm and the physical one, today God is proclaiming a freedom upon your life.
Na hao waliofungwa, Biblia inasema habari ya kufunguliwa kwao. Leo ni siku yako ya kufunguliwa pia.
And to those that are bound, today is your day of being freed.
Mstari wa pili unasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika.
Verse 2, it says to proclaim the year of the Lord that is being proven.
Kuanzia tarehe ya leo, tangu mwaka ulipoanza, mwaka wako unakwenda kukubalika katika jina la Yesu.
From the day that the year started, your year is going to be approved by God in Jesus' name.
Biblia inasema na siku ya kisasi cha Mungu wetu. Kama watu miaka yote walikuumiza, walikufanyia vitu ambavyo sivyo, wakawa na nguvu dhidi yako, Biblia inaniambia na siku ya kisasi cha Mungu. Watu wengi Mungu anakwenda kupigana kisasi chao, na si wewe tena utakayepigana.
And also the Bible says, and the day of revenge of our God. For all people that have been fighting, God is going to take the revenge to fight our enemies.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na wale ambao Mungu aliwapa kushinda mwaka 2023 kuingia 2024, watu wengi walishinda kwa kishindo. Maana yake walimtegemea Mungu, zile mbinu adui alizozipanga zilishindikana. Lakini sasa mwaka 2024 wanataka kuleta malipizi ili ionekane Mungu gani alikusaidia. Malipizi, Mungu anaenda kupigana na malipizi kutoka leo.
And to those that depend on God on the year of 2023, They have been fighting a lot and God gave them the power to overcome everything. But the enemy want to bring revenge in this year for people to be able to say, what kind of God that gave you the power? Look what is happening around. God is going to fight, pay the revenge to our enemies.
Biblia inasema mstari ule wa pili mwisho inasema kuwafariji wote waliao.
And as the Bible say in the last line of the verse 2, it say to comfort all of those who are mourning.
Kuwafariji wote waliao, waliolia.
To comfort all that have been crying, who have been mourning.
Watu walioumizwa wakawa wanalia kama vile hawana mtu wa kuwasaidia na wakaonekana kama vituko. Ni mwaka wa kufutwa machozi yako.
There are people that have been mourning here and there, and they don't have people to comfort them. This year is a year of comforting.
Ni mwaka wa kufutwa machozi yako kwa ajili ya watoto wako.
It's a year of your eyes to be weeping away from tears to you and your children.
Nasema ni mwaka wa kufutwa machozi kwa watoto wako.
Your tears are going to be wiped in the eyes of your children.
Ndio maana Isaya 60,
That's why Isaiah 60,
haya ndio mambo yanaenda kutokea kwako.
this is what is going to happen to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo tulisoma Isaya 61, Isaya 60 nyuma yake.
We read the Isaiah 61. Now we are going back to Isaiah 60.
Haleluya.
Hallelujah.
Mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu, maneno haya yanakuhusu wewe.
Verse 1, 2, and 3, these words, it's for you.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Arise and shine, for the light have come, and the glory of God have rise upon you.
Saa ninapoomba sasa, uweza wa Bwana utakufunika wa kukufanikisha na jina lako linakwenda kutofautishwa.
The time that the man of God is going to pray, the power of God going to cover you to able to make your ways be prosperous.
Biblia inasema mstari wa pili,
The Bible says in second chapter,
maana tazama.
for see, is when he says see, and the words are nooked there.
Anaposema maana ikawekwa koma, kibibilia ina maana yake.
Biblical, it have a meaning.
Nasema maana, maana yake kwa sababu,
For that reason, for what happened, now see, there is a dot.
kwa hayo, tazama, ikawekwa koma. Tazama maana yake angalia.
See, that means look.
Giza litafunika dunia
The darkness gonna cover the earth,
na giza kuu litafunika kabila za watu,
and the darkness gonna cover people's tribe.
bali Bwana atakuzukia wewe
But the Lord will uprise upon you,
na utukufu wake utaonekana juu yako.
and his glory gonna be upon you, over you.
Hata kama utasikia matukio kwa wengine,
Even if you're gonna hear news to other people,
ni kama uharibifu unaendelea kwa wengine, lakini nakutangazia katika jina la Yesu Kristo, nuru ya Bwana inakuwa juu ya maisha yako.
as if there is a power to destroy going on, but I proclaim this to you in the name of Jesus, that the power, the light of God gonna be upon your life.
Baba, ninaomba sasa, shughulika na mtu moja moja,
Father, I'm asking now, deal with each and every person, because you know each and every, and those that their family members, the generation where they come from, they worship Satan.
maana unamjua mtu moja moja, na wale ambao ndugu zao, vizazi walikotoka, walimwabudu shetani, hawakukutafuta Mungu wa kweli.
They have not seek for the truly God.
Na hali hiyo
And therefore,
imepelekea sasa ndugu hao baadhi yao
it have caused to some of these people that are in this place,
ambao wako hapa, watoto wao wanapita mahali pagumu,
their children are passing through hard things.
watoto wao wanashindwa kufikia kwenye hatima yao,
Their children cannot reach to their destinies.
na kila wakati watoto wanapata mashambulizi mabaya,
And every time their children that are facing attacks of Satan,
kwa sababu ni malipizi juu ya vizazi vilivyopita, kwa sababu walikuwa hawajakuabudu wewe Mungu wa kweli.
because it's a payback of the generation that passes that did not worship you, the true God.
Kwa hiyo majini yana uhalali juu yao,
So demons have legal right over them.
yanawatesa njia zao, yanaharibu na miili yao.
They are persecuting their ways. It's destroying their ways.
Lakini kwa kuwa umeona ya Bwana,
Destroy because you have seen it all.
ninaomba ushuke kupigana vita
I'm asking you to descend and fight the battle.
yale majini.
Destroy those demons.
Nasema sasa na majini yaliyofunga watoto hawa, yaliyofunga familia hii, kwa jina la Yesu Kristo,
I'm talking now to these demons that binds these children, that binds this family. In the name of Jesus Christ,
mahali popote ulipo, uweza wa Bwana uko hapa.
anywhere that you may be, the power of God is in this place.
Ni nguvu ya kimamlaka
Is the power of the authority
yenye kuharibu kila nguvu za adui.
that destroy every power of the enemies.
Come out.
Toka.
Kuna watu wametoa sadaka nyingi sana.
There are people that gave them amount of offering or sacrifice.
Mungu anaambia wewe unahitaji toba na si sadaka nyingi.
God says you need repentance, not offering.
Kwa sababu halali wa mizimu ya kwenu ndio inayekupiga.
Because it is the legality of the gods of your land that is punishing you.
Kutoka sasa, ni sasa hivi.
From this moment, it's right now.
Bwana ameshuka.
God have descended.
Ninaona malaika wenye panga za moto
I see angels with a sword of fire
kukatilia mbali nguvu ya majini zilizoabudiwa kama mizimu miaka ya nyuma,
to cut down all the power of the idols that have been worshipped back years.
na inatesa watoto wako,
And it's tormenting your children.
inatesa kwa kuvimba, na watesa kwa kuwanyang'anya elimu zao.
It torments them by swollen. It torments them by taking them away of the education.
Nasema kwa jina la Yesu Kristo, come out!
I say in the name of Jesus Christ, Toka!
Come out!
Toka!
Ninaona watoto waliowekewa mpaka,
I see children that have been put at a boundary before them.
mpaka wa safari zao za elimu,
A boundary of the education journey.
wanapigwa na kitu ambacho wanashindwa kuelewa.
They'll be hit by something that I don't even know.
Hayo ni majini ambao wanageuka kama mizimu, na sababu yake vizazi vyenu vya nyuma
Those are demons that turn to be idols. And there's a reason is the back, back generation where you come from, they worshipped Satan.
vilimwabudu shetani, havikumtaka Mungu wa kweli.
They did not know, they did not want the true God.
Wale watu ambao wa namna hiyo, ambao watoto wao wamepita kwenye mateso,
These kind of people, their children are passing through persecution.
na wakati mwingine wanachanganywa ufahamu mpaka wanapotea.
Sometimes they've been confused until they disappear.
Nasema kwa uweza wa Bwana, ni nguvu inayopita nguvu zote
I say by the power of the Lord is a power that overpasses all powers to destroy right now.
iharibike kutoka sasa. Ninaharibu chanzo chao, ninaharibu nguvu yao, ninaharibu mamlaka yao.
I destroy their source. I destroy the power. I destroy their authority.
Come out!
Toka.
Pepo tumbo aliyekaa kwenye tumbo, nasema na pepo tumbo kwa jina la Yesu Kristo, out!
A demons that hold a stomach, sitting on the stomach. I'm talking to that demons that are sitting on the stomach. In the mighty name of Jesus. Toka.
Come out!
Toka.
Mateso ya macho.
The torment of eyes.
Kuna mtu ana shida ya macho.
Someone is suffering with eyesight.
Shika macho yako wewe mwenye shida ya macho.
Touch your eyes to the one that is suffering from eyes problem.
Ninaona kwenye kope kwa ndani nguvu ambayo umeachiliwa kama kitu cheusi,
I see on your eyelashes a power that is released like something very black.
na ninapotoa hivyo
And as a man of God is pulling out, is how God is setting you free.
ndio nafunguliwa macho yako kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ,
Naharibu nguvu ya kuharibu macho,
I destroy the power that destroys eyes.
naharibu nguvu ya kuharibu macho yako,
I destroy the power that destroys your eyes.
macho yako ya rohoni na ya mwilini.
Your spiritual eyes and physical eyes.
Out!
Toka.
Bwana anakufungua macho yako.
The Lord is setting you free.
Bwana anakufungua lenzi za macho yako
The Lord is setting free your eyes.
katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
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 Amen. Hilo unaloona gumu leo ni siku yako. Hilo unaloliona ni gumu leo ni siku yako. Wewe kama ni mgonjwa wa mwili
If you're here and you're sick
na unajisikia mwili wako una shida
and you feel problem in your body
ama viungo vyako vina shida, utakuja hapa mbele.
or your joints have problems, please step forward.
Uweza wa Bwana uko mahali hapa kwa ajili ya kuponya.
The power of God is in this place to heal.
Uweza wako wa kifalme
Your mighty power
ukawe juu ya watoto wako.
to be upon your children.
Wapi?
You're the idol from where? Who are you?
Umetoka wapi?
Where are you sitting?
Mzimu wa wapi?
You're the idol from where?
Unatoka kwao.
Namkosa kosa.
Unamkosa kosa?
Anatusumbua.
Anawasumbua. Mkakaa wapi?
Kwenye shingo yake.
On his neck.
Kwenye shingo yake.
Na ufahamu wake.
Na ufahamu.
And his mindset.
Ah.
Huyu ni hatari Sumbe.
Ni hatari.
Sumbe ni hatari.
Sema moja.
Say one.
Sema mbili, mizimu iondoke.
Say two.
Sema tatu na mwisho.
Say three and final.
Kaa!
Toka. Get up if you can stand in Jesus' name.
Mwanangu.
Mwanao?
Ndio.
Ana shida gani?
Anaumwa.
Nini?
Shida ya figo, mapafu na upungufu wa damu.
He has kidney problem and ribs problem.
Maana hawezi kutembea.
Hawezi.
Walk. Walk and walk. Let go of the stick.
Nina kupenda, nina kupenda. Unafanya njia pasipo na njia, Jehova, nina kupenda, nakupenda.
You can go back. You can walk back.
Nina unafanya njia pasipo na njia, Jehova, nina nakupenda, nina kupenda, Yesu, nina sina wewe Yesu, nakupenda, penda, sina oh Yesu, nakupenda, Yesu, unafanya njia, oh nina kupenda, nina kupenda, sina mwingine oh kama wewe.
Huyo ni nani?
Mwanangu.
Ni mwanao?
It's my son.
Ndiyo.
Uliniambia alikuwa hawezi kutembea.
You say he couldn't walk.
Ndiyo.
Na madaktari walikuwa wanasemaje?
And what the doctor says?
Wamesema ana shida ya mapafu,
Ndio.
Say he had problem of ribs,
figo zimefeli na
Kwa hiyo akashindwa
kidney failure,
upungufu wa damu.
kutembea na kupungukiwa damu.
and they don't have enough blood.
Ndio, lakini aliongezewa damu pakti 2.
Ameongezewa damu.
Ndio.
But they added blood for him.
Lakini sasa alikuwa hawezi kutembea, sasa anafanyaje?
Anatembea.
He couldn't walk, but now he's walking.
Anatembea. Nani amemfanya atembee?
Mungu.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio.
It's Jesus
Amina.
Haleluya.
Christ have healed him.
Mpa Yesu makofi kabisa.
Clap for him. Clap for Jesus.
Unafanya njia pasipo na njia, Jehova nina.
Ulikuwa ukitazama kipindi cha Vuka Yordani. Usikose kipindi hiki wiki ijayo, muda na wakati kama huu, hapa Channel 10 Television.